Jina naitwa Shukrani Sanga, natokea Njombe na naishi kwa sasa nipo Dodoma.
Unazungumziaje leo umeamua kuja kufuatilia cheti cha kuzaliwa kwako, kwa nini imekuwa hivyo?
Mimi nimeamua kuja kufuatia cheti changu cha kuzaliwa kwa sababu ni muhimu sana kuwa na cheti cha kuzaliwa, kwa sababu kitanisaidia katika kazi zangu, pia kitaniongoza popote nitakapoenda. Nikiwa na cheti changu cha kuzaliwa nitakuwa na uhakika, kwa sababu mimi ni Mtanzania na Mtanzania halisi, kwa sababu na cheti changu cha kuzaliwa kitanitambulisha popote ninapoenda. Na nikitaka kupata kazi labda nikiwa na cheti changu cha kuzaliwa basi sitahangaika.
Unaizungumziaje huduma ambayo inatolewa na ofisi ya wakala wa usajili, ufilisi na udhamini?
Mimi naona huduma ipo vizuri hapa kwa sababu naona watu wengi wanakuja kupata hapa huduma. Imeturahisishia sana huduma hii kupata mahali kama hapa, nimekuwa karibu sana na ni kwa haraka unapata cheti chako cha kuzaliwa.
Labda unatoa wito gani kwa wale ambao hawana vyeti, wamekuwa wakubwa nini, wewe wito wako upi kwa wale?
Mimi wito wangu kwa wale ambao hawana vyeti, nawasihi sana watafute vyeti vyao vya kuzaliwa kwa sababu ni muhimu sana. Anaweza akapata shida yoyote wakajua labda ni mkimbizi, ila kumbe ni Mtanzania halisi kabisa. Kwa mimi nawasihi watu wote watafute vyeti vyao vya kuzaliwa, wawe na vyeti vyao vya kuzaliwa ili watambulike kama wao kuwa ni Watanzania.
Naitwa Robert Wilson Mdachi, mkazi wa Chang'ombe. Nimezaliwa wilaya hii ya Dodoma mjini na ni mkazi wa hapa hapa Dodoma. Yeah.
Labda nataka tujue wewe umefuatilia cheti cha kwako mwenyewe, labda unaizungumziaje huduma na kabla umuhimu wa cheti cha kuzaliwa kwanza kwa wananchi wenyewe?
Umuhimu wa cheti cha kuzaliwa kina umuhimu wake, sio siri, kwa sababu cheti cha kuzaliwa ni utambulisho tosha kwamba wewe ni mkazi wa eneo fulani, ni mwananchi wa nchi fulani. Unaonekana kabisa wewe ni muhusika, ni mwananchi, yani mwananchi kamili wa nchi fulani. Na cheti cha kuzaliwa kinakusaidia mambo mengi sana. Huenda mara nyingi huwa kuna ajira serikalini huwa zinatolewa, na unaweza ukashangaa unaambiwa bana tunahitaji cheti cha kuzaliwa, alafu huna. Unaona? Kwa hiyo kina umuhimu wake, kina umuhimu wake kwa kweli.
Hadi kufikia umri huo ulikuwa hauna cheti, sasa hivi umepata. Kwa nini umeamua kutafuta cheti hivi sasa na awali ilikuwaje?
Na sikutambua mwanzo, niseme labda sikujua umuhimu wake. Kwa sasa nimejua, ninatambua umuhimu wa cheti cha kuzaliwa kwa sababu nimeshatuma maombi sehemu mbalimbali, sio siri. Nimetuma maombi sehemu mbalimbali, naambiwa bana vigezo, uwe na cheti cha kuzaliwa, uwe na cheti cha NIDA na kitambulisho cha samani, kitambulisho cha NIDA na kitambulisho cha kupigia kura. Ni hivyo.
Mpaka umri huu ulionao, naamini utakuwa umeoa na una watoto.
Yeah.
Je, watoto wana vyeti pamoja na mkeo?
Cha kushangaza watoto wana vyeti. Watoto wana vyeti vya kuzaliwa na walishapata. Ila sasa baadaye mama watoto wangu akaniambia bana, na wewe fanya mpango utafute cheti. Unaona? Nikasema basi hamna shida, nitashughulikia hili swala. Sasa leo mimi ni dereva, nimepaki gari pale Chang'ombe pale stendi, nikasema basi ngoja nishughulikie hili swala.
Labda unatoa maoni gani kwa wengine ambao hawajui umuhimu wa cheti cha kuzaliwa na hawana, wewe leo umeamua kufanya hivyo, labda unatoa ushauri gani?
Na mimi nawashauri tu kwa kweli wafuatilie, cheti cha kuzaliwa ni muhimu sana, ni muhimu sana. Cheti cha kuzaliwa ni muhimu kwa sababu kinakusaidia vitu vingi sana.
Kwa majina naitwa Angelica Carlos Kalinga, nipo hapa viwanja vya Nyerere Square Dodoma. Nimekuja kwa ajili ya kumkatia cheti mwanangu Elini Emmanuel Msangi. Kwa kweli toka nimefika hapa tumepokelewa vizuri na utaratibu ambao wanautoa ni mzuri. Nimeweza kupewa fomu, nimejaza kwa mtendaji, nimekuja hapa, nimelipia na cheti changu baada ya muda mfupi kitatolewa. Napenda kuwasisitiza wanadodoma wenzangu, wakazi wa Dodoma na nje ya Dodoma, tafadhali tuweze kuwakatia watoto wetu vyeti vya kuzaliwa. Tunajua kabisa katika maisha yetu kila unachotaka kukifanya lazima uambatanishe cheti cha mtoto. Na tukumbuke kabisa ni haki stahiki kabisa ya mtoto kuwa na cheti chake cha kuzaliwa. Kwa hiyo ni wasii wa Tanzania wenzangu, ni wasii wakazi wa Dodoma na mitaa yake yote, karibuni viwanja vya Nyerere Square tuweze kuwakatia watoto vyeti vya kuzaliwa.
Vyeti hivi vina umuhimu katika watumishi, lazima wapatanishe cheti cha kuzaliwa ofisini, lakini wakazi wote ambao sio watumishi wa serikali, ukitaka kumwekea hazina mtoto lazima wapatanishe cheti chake cha kuzaliwa. Kwa ni muhimu sana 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 kwa mtoto akawa na cheti cha kuzaliwa. Niwasisitize ndugu zangu, karibuni viwanja hivi vya Nyerere Square tuweze kuwapatia watoto haki yao ya msingi ya kupata cheti cha kuzaliwa. Karibu sana. Vyeti hivi kwa malipo ni shilingi 10,000 tu, ambapo malipo yake ni rahisi, kwamba ukishajaza zile details zake za mtoto, details zako mama na details za baba, basi unakuja mahali hapa unaprintiwa control number yako kwa ajili ya malipo, na malipo ni rahisi kwamba unaweza ukalipia either NMB Bank, CRDB Bank au kwa njia ya M-Pesa na Tigo Pesa. Kwa hiyo unaweza ukawa na hela yako kwenye simu, usihangaike kwenda benki au mahali popote, manake baada ya kupewa control number ukafanya malipo hapo hapo ndani ya muda mfupi. Asante.
Asante. Kwa majina ninaitwa Emanuela Mwingila, ni afisa sheria kutoka RITA. Tuko hapa katika maadhimisho ya wiki ya sheria kama wakala wa usajili, ufilisi na udhamini kutoa huduma zote zinazotolewa na RITA, kwa maana ya kwamba tunasajili na kutoa vyeti vya kuzaliwa, tunatoa elimu ya talaka na ndoa, tunatoa elimu ya mirathi na wosia, lakini tunatoa elimu na maelekezo kwa bodi za wadhamini ambazo zimesajili bodi ya wadhamini katika ofisi za RITA. Mwitikio ni mkubwa, tunaendelea na hizi huduma. Tulianza pale tarehe 22 tulipoanza uzinduzi kama maadhimisho ya wiki ya sheria. Tulianza kupokea wateja, mwitikio ni mkubwa, wateja wanakuja kupata huduma zetu. Kama unavyoona, wateja wanaendelea kupata huduma, kujaza fomu. Mwitikio upo, mwitikio mkubwa kweli. Wananchi wameitikia na tunaona. Lakini pia katika huo huo mwitikio mkubwa tunapitia changamoto ndogo ndogo niseme, ambazo zinarekebishika. Kwamba tunapokea mteja anahitaji cheti cha kuzaliwa, lakini sometimes anakuja hana vile vigezo vya kuweza kupata cheti cha kuzaliwa. Kwa mfano, ili uweze kupata cheti cha kuzaliwa tuna nyaraka ambazo tunazihitaji. Tunahitaji mteja huyu aje na document au nyaraka mojawapo kati ya hizi. Mteja huyu tunatamani aje na kadi ya kliniki au cheti cha ubatizo au cheti cha darasa la 7 au living certificate ya kidato cha 4 au cha 6. Lakini pia tunahitaji aje na kadi ya mpiga kura, kitambulisho cha utaifa au leseni ya kusafiria. Sasa unakuta mteja anakuja hana kitu chochote kile, alafu anahitaji cheti cha kuzaliwa. Labda nitumie nafasi hii kuwahamasisha wananchi ambao bado wananisikiliza na bado wanatamani kuja kwenye banda letu hapa Dodoma kuja kupata huduma zetu. Kama unahitaji kuja kupata cheti cha kuzaliwa, naomba basi uje na hizo nyaraka ambazo nimezitaja hapo, pamoja na barua kutoka kwa mtendaji wa kata husika unayoishi. Na malipo ya vyeti vyetu ni shilingi 10,000. Hapa tuko kwenye tuna punguzo katika maadhimisho haya. Ukitufuata ofisini pale PSSF tutakuchaji shilingi 20,000. Lakini katika maadhimisho haya tunatoa cheti kwa shilingi 10,000, lakini ndani ya siku 2 cheti unakuwa umeshapata. Kwa hiyo niwakaribishe sana wananchi ambao bado hawajaja na bado wanafikiria kuja, waje ili waweze kupata huduma zetu. Na si cheti cha kuzaliwa tu, tunatoa huduma mbalimbali kama nilizozitaja hapo awali. Tunatoa elimu ya wosia, namna gani uweze kuandika wosia. Utakuja hapa tukupe elimu umuhimu wa kuandika wosia, tutakuelimisha kwa kweli. Lakini pia tunatoa elimu ya mirathi. Tuna familia nyingi ambazo zimeingia kwenye migogoro katika masuala ya mirathi, hawajui wafanye nini, wapi wakapate haki zao. Tunawakaribisha sana leo hapa kwetu katika maadhimisho haya, katika banda letu, tuweze kuwapa elimu, tuweze kuwaelimisha ni namna gani waweze kuondoa migogoro katika mirathi ambayo wameingia katika migogoro. Lakini pamoja na hayo tunatoa elimu ya talaka na ndoa. Una shida labda umetalakiana na mwenzi wako, hujui ufanye nini kisheria ili ijulikane kweli umetalakiana na mwenzi wako. Tunakukaribisha hapa kwetu uweze kupata hiyo elimu na hatua gani uweze kuzichukua.